Kana ashabuhu la yaqifuna lahu inda hudhuri, walikuwa masahaba zake hawamsimamii wakati wa kuja kwake. Na hivyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, hataki kusimamiwa. Si leo akiingia mtu mkubwa watu wanasimama, kaingia shekhe watu wanasimama, kaingia bwana fulani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa jambo hilo halitaki, na amewakemea masahaba zake, na wao walikuwa hawamsimamii, bali ni katika mambo yaliyokatazwa mtu kusimama kwa ajili fulani ameingia. Mlango uliofunguliwa, anapokuja dhaifu mgeni, unaweza ukasimama kwa ajili ya kumpokea au kumfanyia muanaka. Mtu amekuja kutoka safari na wengineo, ukasimama kwa ajili ya muanaka. Lakini kusimama ijlalan lahu, kwa ajili ya kumtukuza yeye na kumpa heshima, katika Uislamu hili halipo. Na lao ingelikuwa wa kusimamiwa yupo angekuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la ajabu, wale wanaodai kumpenda wao husimama, wasema kwa sababu imetajwa kwamba Mtume kazaliwa, kwa hiyo sisi tutasimama. Faulida sallallahu alaihi wasallam, wasimama. Wakati masahaba wenyewe hawasimami wala yeye hataki asimamiwe. Kwa hiyo kama haja kweli basi wamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haji sisi tutajua, lakini kama haja kweli basi wamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu afanya jambo ambalo yeye mwenyewe halitaki, na masahaba walikuwa wakijua kwamba hataki, na wao walikuwa hawamsimamii. Anasema kana ashabuhu la yaqifuna lahu inda hudhuri, walikuwa masahaba zake hawamsimamii wakati wa kuja kwake. Liannahum ya'lamuna minhu karahatahu lidhalik, kwa sababu wao wanajua kwake yeye kulichukia hilo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam analichukia hilo, ndio maana hawalifanyi. Sasa wao wana msemo mmoja kwamba kuchunga adabu ni bora zaidi kuliko kufuata amri. Msemo kama huu kwamba wakati mwingine unaweza ukaamrishwa jambo lakini kiadabu usilifanye jambo hilo kwa kumfanyia heshima yule. Msemo wa batili kabisa, kwa sababu katika miongoni mwa adabu ni kumtii yule anayekuamrisha jambo au anayekukataza jambo. Kwa hiyo kumfanyia mtu jambo la makuruhu, jambo asilolipenda, mwajua wazi kwamba mwenyewe hapendi, wamfanyia jambo hilo. Kama ni mgeni wako, wamfanyia jambo la kumudhi au dhika mwenyewe hasa, utakuwa umemkirimu, umemtweza bila shaka. Kana ashabu.